Takwimu zinaonyesha kwamba mchango wa sekta ya bima ni asilimia 0.5 ya pato la taifa. TIRA wanakusudia kupandisha mpaka mwaka 2030 ifike angalau asilimia 1.5 ya pato la taifa. Na kwa sisi kusema kweli tunafurahi kuwa waendeshaji wa semina kama hizi. Hii sio ya kwanza. Tumeshaendesha semina 4 kama hizi kabla na bado kuna nyingine zitakuja. Na tunafurahi leo mwitikio ni mzuri tu. Wengi wa washiriki ni kutoka shirika la bima la Zanzibar, Zanzibar Insurance, na tunashukuru sana. Na hii semina imefadhiliwa na benki ya Amana, Amana Bank, the only full-fledged bank in Tanzania. Kwa hiyo tunataraji baada ya mafunzo haya hawa watu watakapokuwa wanatoa huduma hizo za bima takaful watakuwa wanatoa huduma ambazo wanazifahamu, msingi wake, changamoto zake na namna ya kuzifanya kwa mujibu wa sheria au sheria compliance.
Kwa jina naitwa Male Shabani, ni mmoja katika wadau wa bima na ninayehudhuria semina hii. Ilikuwa kama ni umbwe, kulikuwa kuna gap hapa kwa wale ambao wana imani ya dini ya Kiislamu walikuwa wakiulizia, na TIRA tunashukuru wamelifanyia kazi na wametoa fursa kwa wadau mbalimbali katika soko hili kuwauzia wateja wanaoitaka. Lakini japo ina jina la Kiislamu, haina maana kwamba wanaonunua bima hii kwamba watanunua ni wale ambao wenye imani ya Kiislamu. Hii ni bidhaa kama bidhaa zingine, anaweza akanunua Mtanzania yoyote, na ni fursa nzuri hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu wajasiriamali, kwa sababu ukiangalia ilivyokuwa imetengenezwa design yake ni kwamba
Kwa majina anaitwa Majda Issa Ahmed, ni meneja kanda shirika la bima la Zanzibar kanda ya Pwani. Leo tuko hapa City Garden kwa ajili ya mafunzo mafupi ya semina ya bima ya Kiislamu, kwa jina jingine inaitwa Takaful. Kama tunavyojua kama TIRA tayari ameshatoa guidelines za kuoperate hii bima ya Takaful. Kwa hiyo na sisi Zanzibar Insurance tumeona ni vyema tukatoa mafunzo haya kwa wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuendeleza hii biashara ya bima ya Kiislamu. Na kwa vile bima hii ilikuwa ikiulizwa sana hasa kwa upande wa wenzetu wenye dini ya Kiislamu, kwa sababu wanapoona kama bima ile ya conventional ina element ya riba au ina ndio hiyo riba au wanasema yani wenyewe wanapoita ni kama ni haramu. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri sana bima ya Kiislamu, anaulizia. Kwa maana hiyo tunakaribisha katika shirika letu soon itakapoanzishwa waje kwa ajili ya bima hii. Asanteni sana.
Baada ya bidhaa hii au product hii kuwa imeingia sokoni na ni ngeni, basi ni wajibu wa kila mmoja wetu, hasa insurers na TIRA mwenyewe na hata wizara husika kufanya jitihada kuendesha makongamano, semina, lakini pia wasiache kutoa vipeperushi, kuandaa vipindi mbalimbali vya kuwaelimisha Watanzania, kwa sababu huu umma ni wetu wote, na kila jambo zuri linapoingia mjini basi kila mmoja wetu aweze kunufaika nalo.
Kwa jina naitwa Abdalla Rashid Hamis. Utofauti mkubwa uliopo kati ya takafuri na bima ya kawaida tuliyozoea ni kwamba ndani ya bima ya kawaida, yani conventional insurance service, ni kwamba kuna sharing of risk, lakini katika takafuri kuna sharing of risk halafu sharing and of profit. Kwa hiyo tutakuwa tuna share risk pamoja na profit inayopatikana. Kitu kingine, faida ambayo kubwa bado narudia kusema kwamba naiona itaondoa wasiwasi kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu ambao walikuwa na shaka na bima hii ya conventional, kwamba watakuwa sasa wako huru, yani wata preserve ile faith yao, kwamba watakuwa na uhakika kwamba tunafanya kitu ambacho ni sahihi katika dini yetu.
Usimamizi wa huduma za bima Tanzania TIRA ilizindua miongozo ya takaful tarehe 14 ya mwezi wa 4, na mpaka hapo tunapozungumza kwa kweli mwitikio ni mzuri. Kuna makampuni kadhaa ambayo tayari mengine yameshapeleka maombi yao, taarifa za kuweza kutambulika kwamba wanataka kutoa huduma za bima, lakini bado taratibu tu za fomu za maombi ili waweze kufanyiwa tathmini na TIRA na wapewe leseni ndio bado. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, uwepo wa watu wote kama hawa ambao wapo kwenye ukumbi leo kutoka wauzaji wa huduma za bima mbalimbali na watoaji wa huduma za bima ni ushahidi tosha kwamba jambo limeitikiwa vizuri.
Na mwitikio ni si tu kwamba ni Waislamu peke yao, ni hata wasio Waislamu wanashiriki katika hizi, kwa sababu huduma za bima ni kwa binadamu wote, sio kwa Waislamu peke yao. Ila hizi zinazingatia maadili ya Kiislamu ili wale ambao walikuwa hawawezi kutumia huduma za bima sasa wapate, wasiwe na sababu kwamba mimi sikati bima kwa kuwa zinaenda kinyume na imani yangu. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumekusudia kwa leo. Na changamoto kwamba hitajio la bima ya Kiislamu ni lazima kampuni ya bima iwe na ile bodi ya sharia, ya ushauri wa kisharia ambayo ndio inaangalia bidhaa zinazotolewa kama zinaendana na mafundisho ya Uislamu, inaangalia uendeshaji wa huduma yenyewe kama inafanyika Kiislamu. Kwa kweli uwepo wa wasomi wa Kiislamu wenye maarifa ya takaful au elimu ya takaful sio mkubwa sana, lakini juhudi zinafanyika. Juzi juzi kulikuwa na semina ya Hayatul Ulama kwa ajili ya mashehe kuhusu takaful, na wengine wanasoma katika vyuo, wengine kwenye mitandao. Kwa hiyo hiyo knowledge gap au ukosefu wa elimu juu ya takaful tunategemea itaondoka taratibu kama ilivyokuwa kwa Islamic banking, ilianza taratibu na ikenda, lakini inaruhusiwa kwa msomi mmoja au mtaalamu mmoja wa sharia kuweza kutumikia kwenye makampuni zaidi ya moja ya takaful kwa sababu ya uchache wa wataalamu waliopo, na tunataraji kwamba shughuli zitakwenda vizuri tu.